Popote pale ulipo mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Mie na kukaribisha kwenye taarifa za mwendo wa saa 7. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa YouTube TV47 Live na pale kwenye mtandao wa X ni @TV47digital. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu 6 wamefariki katika ajali ya barabarani eneo la Manyatta katika kaunti ya Taita Taveta baada ya basi la Chania Executive kugongana ana kwa ana na trela katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Ripoti za awali zinaonyesha dereva wa basi alijaribu kulipita gari jingine kabla ya trela kuligonga upande wa kulia na kusababisha basi hilo kuacha barabara. Abiria kadhaa walijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi kwa matibabu zaidi.
Ile nilisikia tu impact kubwa, mtu akanigonga kwa kifua na mimi nikawa nimetoka kiti nikaanguka. Kwa hiyo impact. Kutokea hapo nikastukia kumbe ni kama tumepata ajali. Nikawa kuna huyo alinigonga amekufa, amenikalia hapa. Nilipoletwa hapa nimehudumiwa, nimepelekwa nikapigwa x-ray. Na nimeambiwa nimevunjika, kifua kimepasuka na mbavu moja pia imevunjika.
Tulipotoka pale Mtito Andei tuliteremka vizuri na Chania Executive. Tulipofika pale Manyatta nilikuwa nasinzia kidogo, nikasikia ngu. Wakati nilisikia kushtukia, kitu ya kwanza nilipata maiti mbele yangu. Nikapata mbele yangu maiti ingine. Yule mwenzangu nilikuwa naye nikamuuliza, umeumia? Akaniambia hajaumia. Huyu yuko hapa, nikamuuliza, nikamuita kwa sababu nilikuwa simuoni pahali yuko. Nikamuita, akaniambia njoo uniokoe, nimelaliwa na maiti. Nasikia kama nimeumia. Nikamwambia ngoja naja, lakini hapo ulipo siwezi pika. Nikang'ang'ana, nikakimbia mbele, nikaenda nikatoa dereva. Mtu wa kwanza kutoa ni conductor, nikatoa conductor. Dereva nikaenda ning'ang'ana naye, steering alikuwa amelemea hapo, nikang'ang'ana naye akanishinda, nikamwacha, nikamwambia tungoje watu wakuje. Kutoka hapo nikarudi tena kwa gari, nikaanza kutoa walio hai. Nikatoa walio hai wawili, wengine wakanishinda. Sasa nikamwambia wacheni tungoje watu wakuje ndio mtoke.
We have sadly had an RTA incident today in the morning involving a bus coming from Matuu around Manyatta area. We got 11 casualties in the hospital today. 2 were females, 9 were male. And from those casualties, 3 are being admitted, one of which needs ICU care. In terms of deaths, we have 6 fatalities, 3 women, 3 male, and 1 juvenile male.
Ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi katika chumba cha habari. Watoto wawili wanapokea matibabu katika hospitali ya Tigoni Level 4 baada ya kujeruhiwa kidogo kufuatia moto ulioteketeza nyumba yao katika kijiji cha Kabuku Limuru katika kaunti ya Kiambu. Moto huo ulitokea katika Fountain of Hope Children's Home ambapo zaidi ya watoto 70 huishi. Wakati wa tukio, watoto 28 walikuwa wamelala ndani ya nyumba hiyo. Chifu msaidizi wa Kabuku Virginia Wanjiru amethibitisha kuwa watoto wote wametambuliwa na wako salama. Uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto, huku maafisa wa usalama na wazima moto wakihakikisha usalama wa watoto. Mkurugenzi wa Fountain of Hope Mercy Muthoni amesema moto ulianza majira ya saa 11 alfajiri na juhudi za kuwaokoa watoto zilianza mara moja. Watoto waliojeruhiwa walikimbizwa hospitalini na wako katika hali thabiti.
Leo asubuhi 5:30 ndio niliona moshi kwa corridor. Sijui ni nini ilifanyika because I had woken up earlier and everything was okay. So wakati niliona moshi coming from the last bedroom, Ndio nikaamsha watoto tukiwa na ule mama tunasaidiana na yeye. Nikaamsha watoto tukawaita wote. Wale wakubwa walikimbia, only two. Kuna wale na lalanga nao nikawatoa kwanza, wale wadogo kabisa. So only two were affected na tumewapeleka Tigoni.
Tuliitwa tu na duru na moto, tukakuja kuzima. Tumeweza tu, moto haikuenda floor ya chini, lakini huku juu hakuna kitu tuliokoa, kila kitu imeisha. Watoto wenye walikuwa wawili hapa wamepelekwa hosi juu ya moshi. Geoba juu hii ni boma ya watu wenye watoto hawana wazazi, at least kama ni county, national government na community tukuje tusaidie, juu lazima wapate pa kuishi, manguo na kitu ingine yote.
So hii nyumba iko na ghorofa moja, huko juu ndio imechomeka. Alafu watu wakafika on time, watu wa moto wakafika, fire engine zimetumwa sita zikafika on time na ndio tukaweza kusave. So kulikuwa na watoto wengine walikuwa wameenda shule.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, wacha tuangazie sekta ya afya ambapo Wizara ya Afya imetoa tahadhari kwa umma kuhusu ongezeko la visa vya homa ya mafua influenza nchini. Kulingana na takwimu, Kenya inashuhudia ongezeko la wagonjwa katika maeneo kadhaa, hali ambayo inalingana na mzunguko wa msimu wa homa ya mafua unaojitokeza mara kwa mara kati ya Februari, Mei na Julai na Oktoba. Wagonjwa wanapata dalili za kawaida kama homa ya ghafla, kikohozi kikavu, maumivu ya misuli na uchovu, na hupona kwa matibabu ya kusaidia. Hata hivyo, makundi yaliyo hatarini zaidi ni watoto chini ya miaka 5, wazee, wajawazito na watu wenye magonjwa sugu. Wizara ya Afya imetangaza kwamba hatua kadhaa ikiwemo kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa, kuandaa hospitali kwa usimamizi wa wagonjwa na kutoa taarifa kwa umma kuhusu njia za kujikinga. Aidha, wananchi wanahimizwa kuosha mikono mara kwa mara, kuvaa barakoa wanapokuwa na dalili, kuepuka misongamano na kutafuta matibabu mapema iwapo dalili zitakuwa kali. Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, tuelekee maeneo ya Roysambu hapa jijini Nairobi, ambapo wafanyabiashara kadhaa katika eneo la Roysambu kando ya barabara kuu ya Thika jijini Nairobi wanakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya ubomoaji uliofanyika kuanzia saa 6 za usiku wa kuamkia leo. Wengi wao wanasema kwamba hawakupata tahadhari ya moja kwa moja ya kuhama, wakidai ilitolewa mtandaoni pekee, jambo ambalo liliwafanya kukosa muda wa kuokoa mali yao. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Vifusi vya mbao, mabati yaliyopinda na vibanda vilivyobomolewa ndivyo vinavyoashiria taswira ya ubomoaji katika eneo la biashara katika soko la Roysambu. Wafanyabiashara wengi wanazoa mabaki ya mali wakijaribu kuokoa kile kilichosalia.
Leo tuko na huzuni sana kweli, kwa sababu jambo ambalo tumefanyiwa leo kweli, jambo la unyama. Sisi hatukuwa tumetarajia kufanyiwa jambo kama hili, na hapa Roysambu unajua kwamba hatuna soko, na unajua ukiambia mtu abomoe aende mahali, unafaa umwambie abomoe aende mahali, unamuonyesha, unafaa umwambie anaenda wapi.
Wengi wao sasa wanakadiria hasara kubwa baada ya kupuuza ilani ya kuhama, ila kwa kauli yao tahadhari hiyo ilichapishwa katika mtandao pekee, njia ambayo wengi wao hawakufikia kwa wakati.
Toa notice huko online na walitoa kuna wengine wenye wana simu ya smartphone. Sasa wewe ukitoa notice online, watu wenye wana simu ya smartphone watapata aje?
Wanadai kuwa hawakupata nafasi ya kuokoa chochote, kwani ubomoaji huo ulifanyika usiku wa manane na taarifa iliwafikia baada ya miundombinu yao kubomolewa.
Na watu wameathirika juu Kenya ilikuwa imesema inagonga vibanda pande ile side ya Thika Road. Sasa sijui kwa nini wanakuja kuaffect watu wengine na huku. Unaona waraji wote sasa hao ni wakulima wadogo, hawana mahali pa kwenda, wameharibiwa kazi zao, mali zao zimeharibiwa. Kwani hao watu wa chini hawana justice?
Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wapya walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini. Katika hafla iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi, mabalozi hao wanatoka katika nchi za Jordan, Saudi Arabia na Mozambique. Wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya Kenya na mataifa hayo, akieleza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na washirika wa kimataifa katika kukuza biashara, uwekezaji na maendeleo ya pamoja.
It is a profound honor to stand before you today to present the Hashemite Kingdom of Jordan in this great nation. And it is with great pride that I present to Your Excellency the letters of credence by which His Majesty King Abdullah II appoints me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Hashemite Kingdom of Jordan to the Republic of Kenya, together with the letters of recall of my predecessor. I have the honor to convey to Your Excellency the warmest personal greetings and best wishes of His Majesty King Abdullah II bin Al-Hussein, along with His Majesty's sincere hopes for your continued good health and happiness.
I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your government within Kenya's territory, within the law.
Na mtazamaji, na tukitoka Nairobi, wacha tuvuke hadi katika maeneo ya Laikipia ambapo vyama vya wafanyakazi wa sekta ya afya katika kaunti ya Laikipia vimetoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti hiyo kutekeleza makubaliano walioafikia awali, la sivyo vitatoa notisi ya mgomo wa siku 14 utakaoathiri utoaji huduma katika hospitali zote za kaunti hiyo. Vyama hivyo vinajumuisha chama cha wauguzi na wakunga, maafisa wa maabara za matibabu, maafisa wa kliniki, wataalamu wa kiteknolojia ya dawa pamoja na wahudumu wa afya, mazingira na afya ya umma nchini Kenya. Aidha, vyama hivyo vinasema kwamba serikali ya kaunti haijatekeleza baadhi ya makubaliano muhimu yaliyoafikiwa kati yao na wafanyakazi wa afya. Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa ni pamoja na kutotekelezwa kwa muundo wa upangaji wa madaraja ya wafanyakazi, kucheleweshwa kwa mchakato wa kuajiri wafanyakazi wapya, upungufu mkubwa wa wahudumu wa afya katika vituo vingi vya matibabu pamoja na kusimama kwa upandishaji vyeo kwa wafanyakazi.
Sisi tunataka the shortages sikuwe implemented, wa advertise nafasi zingine zote. So kuna pia unlawful ile kandarasi ambazo zinapeanwa na hospitali. Tunajua fika kwamba board ya Public Service Board ndio pekee ambaye inaweza kuemploy, lakini tunakuta hospitali zina employ wafanyakazi ama huduma wafanyakazi katika huduma ya afya ambaye si haifuati sheria ya labor. So sisi kama muungano tunaipinga, tunasema kwamba hiyo hospitali kuajiri na contracted officers kutoka county hatukubali, kwa sababu wanalipa pesa kidogo ambaye ambatane na SRC guidelines.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kwa miaka mingi mashirika ya kijamii yamekuwa nguzo muhimu kwa huduma za jamii nchini. Hata hivyo, takriban mwaka mmoja uliopita, baadhi ya vyanzo vya ufadhili wa kimataifa ikiwemo Marekani vilisitisha misaada yao. Hatua hii imeathiri pakubwa mashirika haya, huku jamii zikidai kutengwa na kukosa huduma muhimu. Mashirika hayo sasa yanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kusaidia kuziba pengo la ufadhili ili huduma muhimu kwa wananchi ziendelee bila kusitishwa. Sasa hebu tujiunge naye Quinto Wafula kutoka kaunti ya Mombasa ambaye amehudhuria kikao cha wawakilishi wa mashirika hayo kwa habari kamili. Quinto Wafula.
Wafadhili wa kimataifa watachukua sasa njia ipi kuhakikisha kwamba wanaendeleza shughuli zao ambazo pakubwa wametaja kwamba zimeweza kusaidia jamii. Tuanze tu na wewe, uanze tu kwa jina, utueleze jina, unaitwa nani na leo nini kinaendelea hapa?
Asante sana kwa leo. Naitwa Dickson Obonyo Kongo, nafanya kazi na shirika la vijana la Stretchers Youth Organization. Leo hapa mjini Mombasa tumekuja mashirika isiyokuwa yatetea haki za kibinadamu, mashirika ya katika jamii, tuko zaidi ya 20 hapa, na tumekuja tuangalie na ile kukatizwa katika ufadhili katika mashirika ya kijamii imeathiri sana kazi yetu. Unapata kwamba mara nyingi sisi tunafanya ile kazi ya serikali ya kuelimisha jamii, kuempower community na kupeana support hapa na pale, na tunajua since last year kwamba serikali ya Amerika ili withdraw, ilikatiza funding zake na imeaffect kazi zetu. So leo tumekuja tuangalie ni ile kazi yetu katika community ni vipi imeathirika na ni vipi tunaweza kushirikiana pamoja na with the available resources tuzidi kufanya kazi pamoja. Tunajua serikali yetu kuu ya Kenya iko na uwezo na inaweza kuset aside some more funding, ikafund ama ikapeana ufadhili hizi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ikaendelea kufanya kazi zao. Kwa mfano iliyo hai, na acha niongelee mfano based on whatever is happening. Tuna election inakuja next year. IEBC imeandika bajeti yake kwamba kunahitajika civic educators. Sasa kama serikali kuu inaweza kupeana ufadhili kwa zile mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pale nyanjani ili ifanye ile voter education, itakuwa jambo muhimu sana. Maana tukitegemea serikali zingine na yetu serikali yetu iko na pesa, itakuwa sio jambo mzuri. Ndiyo kazi yetu imeathirika sana na vijana wengi wamepoteza kazi, mashirika mengi yamefungwa, lakini we have to be resilient enough. Ndio maana tuko hapa tuangalie ni vipi tutaamka na tuendeshe ili gurudumu kwa njia kwamba ile kazi ambayo tumefanya haitaregeshwa nyuma.
Naam, asante sana. Vile vile kwa sababu ya muda tuweze kusikia kutoka kwa mwingine. Anza tu kwa jina, utueleze wewe katika hii organization ambayo unaendelea, vipi ambavyo mmeathirika na mnapanga vipi iwapo ufadhili hautakuja kabisa, nyinyi wenyewe mtajiendeleza vipi?
Kwa majina anajulikana kama Farida Ali. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa shirika la Elimu Care, ambapo tunatumia elimu kama gurudumu la kuhamasisha jamii na kutatua matatizo mbalimbali ya kijinsia, ya usalama na hata even afya. Hiyo funding imetuaffect in a way that kazi ambazo tulikuwa tunaweza kufanya kwa uhuru na kwa uwazi na kufikia jamii kwa jumla, I mean, namba kubwa imekuwa reduced. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kufikia namba tuseme ya wanawake 100 ambao wamepitia kesi za dhuluma za kijinsia ama kuhamasisha shule karibu 5, sasa hii with the shrinking of the funding inamaanisha uwezo wetu umepungua na kureduce ile namba ya impact ambayo tuko nayo. Na kwa sasa hivi kusema ukweli kitu ambacho tunakitegemea ni partnerships amongst ourselves. Tuitane kama mashirika, tujue what resources do you have na mimi niko na nini, tuweze kushirikiana. Na ndio maana siku ya leo mwito wetu mkuu ni jinsi gani ambavyo serikali yetu ya Kenya inaweza kufanya kazi pamoja na sisi kama vile serikali zingine za nje. Nikitolea mfano, serikali ya Netherlands imejulikana kwa kutoa funding kubwa sana katika mashirika tofauti kuhusu miradi ya afya ya uzazi. Angalia hichi ni kipaumbele ambacho serikali ya Netherlands imeweza kupeana. Lakini ukiangalia katika serikali yetu ya Kenya, ikiwa serikali inaweza kufanya kazi na mashirika ya kijamii, basi inamaanisha kuwa tutaweza kuhit the nail on the head ili kuaddress the challenge that we are facing as a Kenyan country, kwa sababu serikali itakuwa imepatia kipaumbele tatizo ambalo tunalipitia kama nchi.
Asante sana. Mwisho kabisa kaka, karibu tuna utueleze labda mnapopata ufadhili kutoka kwa serikali, mashirika ya kijamii, mmekuwa na migogoro kati ya mashirika ya kijamii na serikali, hamuhisi kwamba kupata ufadhili wa serikali kutawakosesha sauti kama mashirika ya kijamii?
Asante sana kwa fursa hii. Majina yangu najulikana kama Lucas Robert Mushegi, founder and executive director at SEA Youth Organization. So kulingana na mimi mtazamo wangu, I do not feel like working with the government is something that will bring a problem. I view the Kenyan government as a beneficial partner to all non-governmental institutions because our work as NGO sector is to complement whatever the government has been doing. So we feel working with the government will improve in terms of hitting our target and as well empower young people to make sure that they reach their potential in their lives.
Asante sana, asante sana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Hawa washikadau wanahisi kwamba wanahitaji ufadhili, kwamba serikali inapotengeneza bajeti yake ihakikishe kwamba kunao mgao ambao unatengwa kwa ajili ya mashirika kama haya ambayo yanadai kwamba yameendeleza shughuli za kuhakikisha kwamba jamii inakuwa, kutoa hamasa na kusaidia jamii katika masuala mbalimbali. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Asante sana Quinto Wafula akiwa katika kaunti ya Mombasa.
Na tukitoka huko, wacha tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo wafanyabiashara katika soko la wakulima jijini Nakuru wanalalamikia hali mbaya ya barabara sokoni, wakisema kwamba mashimo yaliyokithiri yameathiri shughuli zao za kila siku. Wanadai kwamba serikali ya kaunti imezembea katika ukarabati na sasa wanataka hatua za haraka kuchukuliwa. Mike Chialo amezungumza na waandishi hao wa wanabiashara, kunradhi, na hii hapa taarifa yake. Mike, kama unanipata, tujuze kwa kina.
Naam, asante sana Kirobi. Tunakujia mbashara kutoka katika soko la Nakuru. Hapa ni soko kubwa ambalo idadi kubwa ya wakazi katika jiji hili ulitumia, lakini hivi majuzi na hata siku za hapo nyuma kumekuwa na malalamishi mengi kuhusiana na hali ya barabara katika soko hili. Kama unavyoona nyuma yangu ni mojawapo tu ya shimo ambalo linaashiria hali ya barabara nyingi katika jiji hili na katika soko hili, na hivyo basi wafanyabiashara wamekuwa wakilalamikia kupitia hali ngumu kuendeleza biashara zao licha ya soko hili kuwa uti wa mgongo wa uchumi katika jiji hili. Na bila kupoteza muda nitakuwa naungana na baadhi ya wafanyabiashara waweze kunielezea pengine ni matatizo gani ambayo wakazi, wafanyabiashara, wachuuzi ambayo mmekuwa mkipitia katika soko hili.
Asante sana. Kwa majina ni Kehara Moranja. Mimi ni mwanabiashara na mwanasiasa katika jiji la Nakuru. Challenge kubwa tumekuwa nayo ni ya potholes. I think Nakuru County tunaweza sema tag yake is from unlimited opportunities to unlimited potholes. Ukiweza angalia hapa kuna shimo kubwa sana ambayo ziko, na this is just one of the potholes that we have. There are very many. Na sijui kama county government wanataka hii barabara ikuwe swimming pool ama fish pond. Juu hizi mashimo zimekuwa mingi, zimekuwa mingi sana, zimekuwa mingi ukiangalia kuanzia huko chini. Na the most unfortunate thing, ofisi ya MCA iko hapa chini, na hii ndio njia yenye anatumia kila siku na imebaki kuwa hivi. Ukiangalia all over the town, the roads are like this. Mvua ikinyesha hata hapo unaweza dhani ni mto iko hapo. Mashimo yamekuwa mingi, matetezi yamekuwa mingi, magari inaharibika miguu, unapata bodaboda miguu zinaharibika, rim zinaharibika, unapata mpaka mkokoteni, juu hapa soko iko hapa karibu, mpaka mkokoteni inakwama. Unakuta mpaka watu, kuna mama juzi alivunjika mguu katika hizi mashimo, juu alikuwa anaenda nyumbani, ile harakati ya kwenda nyumbani akagonga shimo moja na akavunjika mguu. So tunataka kuambia the county government, this is not a basic need. This is a very urgent need for the residents of Nakuru town, kwa sababu barabara ni mbaya. Hii si kitu ya kuambia, ni kitu unaona mashimo yamejaa. Hata juzi tulishikana na vijana wa hapa tukaanza kujaribu kuweka mawe, and this is shameful. We cannot be a city and we are engaging, we are taking stones and filling the roads by ourselves.
Pengine nikiungana na mwingine, ukinielezea tu baadhi ya matatizo ambayo mmekuwa mkipitia, na nyinyi kama natumai kuwa kuna muungano wa wafanyabiashara, mmeweza kutembea na kuzungumza na kaunti ya Nakuru na pengine wamesemaje?
Kwa majina naitwa Ben Samaritan ama Benson Mwangi, mbunge mtarajiwa Nakuru West na mfanyikazi hapa Nakuru town. Kwanza hii ni city, tuko na viongozi ambao tumewachagua hapa, wanapita hizi barabara kila siku, kuanzia MCA ambaye tunamuita Fadhili hapa, na tuko na Susan Kihika. Jambo la kushangaza ni kwamba tumechagua viongozi ambao kama kaunti wanaokota ushuru kwa wafanyikazi ama wanabiashara wa hapa, ambapo tunapeana ile ushuru ili tuweze kutengenezewa barabara infrastructures, ambapo mpaka wa sasa unaona hii barabara kutoka chini kuingia hapa sokoni Wakulima Market ni barabara ambayo hata kutoa mizigo inakuwa ngumu. Hii mashimo imekuwa hapa kuanzia 2023, 2022 barabara ilikuwa imetengenezwa kidogo, lakini sasa imekuwa worse. Barabara tumekuwa tumekiona kwa ma TV, pesa zetu zinaibiwa. Tunashangaa tulichagua viongozi wa kuchukua pesa zetu, na sasa kwa sababu inaonekana hii serikali ni ya kuiba pesa miaka 3 na kuanzisha kazi mwaka wa 4. Sasa hii ni mwaka wa 4, alafu hii mwaka ingine watuambie wanataka tuwachague tena wamalize ile kazi ambayo wameanzisha. Hii mchezo ya kuchezea wananchi na wanabiashara, tunasema Susan one term, Fadhili one term. Hii hata Kasongo One term, serikali ya wizi na mikora.
Asante sana. Pengine nikizungumza na mchuuzi, wewe umekuwa mchuuzi kwa jiji hili kwa muda, pengine hali ya barabara hii mmeweza kutafuta pengine usimamizi wa jiji hili na pengine kutoa malalamishi yenu, na ni matatizo gani wewe kama mchuuzi ambaye umekuwa ukipitia kutokana na ubovu wa barabara hizi hapa?
Hii barabara imekuwa mbaya kwa muda mrefu kuanzia 2023 venye mwenzangu alisema hapa, na juzi tumekuwa tukilalamika kuna tumawe tumewekwa hapo, ni MCA wa hapa ambaye anaitwa Fadhili Mzuri ndiye aliweka kwa sababu ofisi yake iko hapo nyuma. Hata barabara ya kuenda kwa ofisi yake bado ni mbaya, na hata hajachukulia hatua yoyote, ni kutafuta mawe zenye zilikuwa zimeanguzwa mahali kwa mjengo fulani akamwaka mwaka hapa, lakini bado haijakuwa mzuri.
Pengine usimamizi wa wafanyabiashara hapa sokoni mmeweza kutafuta pengine kwenda katika usimamizi wa kaunti kutoa malalamishi yenu, na pengine wao wamejibu na kusemaje?
Usimamizi wa hapa soko hii ya Nakuru Wakulima Market sidhani kama imeenda huko, kwa sababu wanashirikiana wote kukula hiyo pesa ya barabara. Hata kuna wakati barabara imekuwa mbaya hapo ndani, ndio wameunda tu soko kutokea ndani, lakini ikafika tu kwa keti pale, na sijaona kama pengine wameshughulikia mambo ya hapa nje ya soko, yeah.
Asante sana Kirobi. Ndio baadhi ya maoni ya wakazi na wafanyabiashara katika jiji hili ambao wanalalamikia zaidi ubovu wa barabara nyingi katika jiji hili, hasa katika soko hili la wakulima hapa katikati ya jiji la Nakuru, wakisema licha ya juhudi zao kutafuta usimamizi wa kaunti, vile vile pia mwakilishi wadi wa jiji wa eneo hili, juhudi zao zimekuwa hazifui dafu, manake juhudi za viongozi wale zimekuwa finyu. Tunaendelea kufuatilia Kirobi, hali ya barabara hii, na baadaye pia tutakuwa tunasaka majibu kutoka katika usimamizi wa kaunti ya Nakuru, na katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu hali ya barabara hii Kirobi.
Asante sana Mike Chalo ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwingineko ni kwamba wakulima katika eneo la Runyenjes katika kaunti ya Embu sasa wameanza kulima mazao mapya kufuatia upatikanaji wa maji ya uhakika kupitia mradi wa unyunyuziaji wa Kagari Gaturi Kieni. Mradi huo umeongeza uzalishaji wa mazao yenye faida kubwa kama mchele na matunda, huku maelfu ya familia zikinufaika kiuchumi. Mwalusa Meshak amearifu mengi zaidi.
Wakulima katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, wameanza kushuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo baada ya kuanzishwa kwa mradi wa unyunyiziaji wa Kagari Gaturi Kieni unaowezesha kupatikanaji wa maji ya kudumu mashambani. Hapo awali wakulima wengi walitegemea kilimo cha mahindi na maharage kilichotegemea mvua, hali ambayo mara nyingi ilisababisha hasara kutokana na ukame au mvua ambazo hazitabiriki. Hata hivyo, kutokana na maji ya kudumu kutoka mradi huo, wakulima wengi sasa wamegeukia kilimo cha mpunga, matunda na malisho ya mifugo ambavyo vina mavuno mengi na soko pana. Kulingana na mwenyekiti wa wakulima James Mushiri, zaidi ya ekari 1300 zimebadilishwa kuwa mashamba ya kunyunyuziaji, huku takribani familia 2500 katika kata ya Kagari Kusini na Kieni Kusini zikifaidika na mradi huo.
Hata kama tuko na shida ya maji, najua mito mingi kidogo level ya maji imeenda chini. Zile mimea ambazo wako na uwezo wa kulima hazikauki. Hazikauki kwa sababu kuna uwezo kidogo ya kuweza kuzimaintain na zinaweza kuproduce hata kama hali ni ngumu.
Mkulima Lincoln Shomba kutoka Ugweri ni miongoni mwa walionufaika baada ya kuanza kulima mpunga na matunda. Anasema mbegu za mpunga zilizotolewa na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini zinafaa kwa eneo hilo.
Ukiangalia on the other side, we have Napier. This is not the ordinary Napier. This is Napier, the one from China. I have the giant one, and all this, it is to assist the farmer, mkulima, apate new many sources of money.
Wakulima pia wameanzisha chama cha ushirika kitakachowasaidia kuuza mazao yao kwa pamoja na kuepuka kupunjwa na madalali.
At least wakimaximize production yao, utaona kila mkulima anaweza kupata over 70% ya production ya mimea yake wakati wa kiangazi.
Mradi huo unakadiriwa kuzalisha takribani shilingi milioni 86 kila mwaka kupitia mazao mbalimbali. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Zimekatika dakika 30 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Timu ya wataalamu wa elimu kutoka Afrika Mashariki na ICD wanakutana mjini Naivasha kujadili changamoto za uchanganuzi wa mitaala, mafanikio na namna ya kuitumia kuboresha mifumo ya elimu Afrika Mashariki. Mkutano huu unalenga kuimarisha upangaji, ufadhili na maslahi ya wanafunzi ili kuhakikisha mifumo ya elimu inakuwa bora na jumuishi. Mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru amehudhuria kikao hicho na sasa tunajiunga naye moja kwa moja. Willy Dennis Njiru, kama unanipata, tujuze kwa kina.
Naam, asanti sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka jinsi ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba maswala ya elimu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki bila shaka ni uliotiliwa shaka ya jinsi ambavyo elimu inaendeshwa katika maeneo haya, ikikumbukwa kuna ule uwiano na ushirikiano wa mambo mengi tu ya kiuchumi, na itakuwaje kiuchumi ijapo swala la elimu halijaweza kuzingatiwa kwa wale ambao wanaendesha elimu.
Tukiweza kuzungumza na wachanganuzi hawa wa elimu, wametueleza kwamba endapo utatoka katika taifa la Kenya ukiwa umehitimu katika kidato cha 4, ukifika kule nchini Uganda wanaenda wanasoma hadi kidato cha 6, na vile vile inakuwa songo mbwingo kidogo ama swala la kutatanisha, ikizingatiwa kwamba mwingine ana, kwa Kiingereza tunasema anafahamika kama school dropout. Lakini yote tisa, tukaweza kuzungumza na wataalamu wa elimu hapa. Tuna fursa adimu ya kuweza kuzungumza na Profesa Emmanuel. Jitambulishe tu kwa wale ambao hawakufahamu.
Shukran. Mimi nafahamika kama Emmanuel Manyasa, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Usawa Agenda hapa Kenya, na kwa leo mimi ni mwenyeji wa wenzangu kutoka kanda hii Uganda na Tanzania, tukiwa tunashirikiana kutathmini ni vipi tutaimarisha ushirikiano wa elimu katika mataifa yetu, ambalo pia ni lengo kuu la kanda hii ya Afrika Mashariki na viongozi wetu.
Kwa kifupi tu yale ambayo uliguzia tueleze tu, kwa sababu tuko mbashara kwa sasa.
Tumetaka kukujulisheni wa Kenya na wana East Africa kwamba kuna haja ya dharura ya kuhakikisha kwamba tunauianisha sera zetu za elimu, kwa sababu sasa mataifa yetu matatu
Endelea tu.
yanatekeleza mfumo wa CBE ambayo ni Competency Based Education, na kuna haja ya dharura kuhakikisha kwamba tumeuanisha jinsi tunavyotekeleza kwa manufaa ya kanda hii na haswa kwa manufaa ya watoto na familia ambazo kwa sababu za kikazi, za kibiashara wanatoka nchi moja wanahamia nyingine na wako na watoto. Inafaa ikiwa unahama kutoka Tanzania kwenda Uganda, mtoto aweze kuhama.
Kumekuwa na suala hili kwamba katika mtaala huu wa CBC ama CBE kwa sasa, ilitazamiwa kwamba mwanafunzi na mwalimu na mzazi wataona ubora ama uwezo mzuri wa mwanafunzi ili akaweza kuchagua ni lipi atakaloweza kulifanya. Lakini wakati ambapo idara ya elimu inapotoa zile kwa Kiingereza tunasema placement, haziwiani kabisa na uwezo wa yule mtoto, ikizingatiwa kwamba kutoka C1 hadi C4 inakuwa tu ni matatizo. Pengine kwa kifupi tu kabla sijawapisha wengine, unaweza sema nini?
Kuna changamoto ambazo zimetokea na placement ya wanafunzi wa grade 10, lakini changamoto hizo zinatokana na kwamba tunafanya majaribio. Hiki ni kikundi cha kwanza kabisa, na kwa vile ni kikundi cha kwanza kabisa, kuna changamoto ambazo zimetokana na kwamba kila mtu hajafahamu kikamilifu jinsi ya kutekeleza mfumo huu ambao tunautekeleza. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujifunza, na kwa maoni yangu na ni ombi langu ni kwamba washikadau wote washirikiane, wahakikishe kwamba yale mapungufu ambayo yamedhihirika wakati huu yanashughulikiwa ili kikundi kinachofuata kisipitie changamoto hizo tena.
Asante, wacha tuweze kuvuka nchi jirani hapa. Jitambulishe jina la kwako, alafu tueleze kwa kifupi tu lile ambalo linaendelea kwa sasa.
Asante sana. Naitwa Baraka Mgoha Mwende, ni mkurugenzi wa Uwezo Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa zoezi hili la kuhakikisha kwamba tunakuwa na utafiti ambao unaunganisha nchi zetu tatu.
Ninaelezwa sina muda mwingi na ningependa pia kumpisha. Labda swali lako. Imetiliwa kwa wadau wa sekta ya elimu kwamba hamna orodha ama ile kwa Kiingereza data ya kuweza kutathmini hali ya elimu na kiwango cha elimu hapa ikizingatiwa na maeneo mengine ulimwenguni. Hili litaweza kulainisha swala hilo?
Asante sana. Ni kweli. Tumekuwa na utafiti wa Uwezo East Africa ambao mara ya mwisho ulifanyika mwaka 2014 na sasa hivi ni miaka 10 tangu tulipofanya utafiti ule. Na katika muungano wetu huu wa Uwezo Tanzania, Uwezo Uganda na Usawa Agenda, Tumeona kwamba ni muhimu kurudi na kufanya utafiti ule ambao ni unatupa sura au picha ya East Africa. Na kwa mtazamo huo, kama alivyosema Dr. Emmanuel, ni kwamba itatusaidia kwa wale watunga sera, lakini pia na sisi wadau, hata wananchi wenyewe wa East Africa kuweza kufikia ile azimio letu ambalo tunalo ndani ya Umoja wa East Africa kwamba elimu ya East Africa iwe na viwango vinavyofanana. Aliyefaulu Kenya, aliyefaulu Uganda, wote tunakuwa katika kiwango kimoja na tunapeleka elimu yetu sambamba. Kwa kutumia jukwaa hili ama muunganiko huu, ndio sasa tunakuja na utafiti ambao umeboreshwa.
Naam, bila shaka mwenzangu Paul Kirobi, maswala ya elimu ni maswala makubwa hapa nchini, na ikizingatiwa hamna taifa lolote linaloweza kuendelea pasi na ubora wa masomo na elimu. Na hivyo basi ikiwa kama ukanda tunahitaji kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba tuna nguvu ya pamoja ya kuweza kufanya mambo mengi tu. Kutoka upande huu wa Naivasha ni hayo tu kwa sasa, na kurejeshea usukani ama majembe mwenzangu studioni zetu jijini Nairobi.
Walimu wa JSS eneo pana la magharibi ya nchi wameipa tume ya kuajiri walimu nchini TSC makataa ya mwezi mmoja kuhakikisha matakwa yao yanatimizwa, la sivyo watasitisha huduma za masomo. Wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya St. Luke's Kimilili katika kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na katibu wa KUPPET tawi la Bungoma Augustine Luketelo, walimu hao wa kaunti za Vihiga, Kakamega, Busia na Trans Nzoia wamesema kwamba wameendelea kutaabika kutoa huduma za masomo kufuatia mapuuza ya TSC, ikiwemo kuwaajiri walimu kwa kandarasi za kudumu, na sasa kilichosalia ni kuandaa mgomo ili kushinikiza utekelezaji wa matakwa yao haraka iwezekanavyo.
Lale lale maestro tusilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano mapambano mapambano. KUPPET power! Power! KUPPET power! Power!
Namna tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na sekta ya elimu, bunge la kaunti ya Embu limewaapisha rasmi wawakilishi wawili wapya wa wadi baada ya ushindi wao katika uchaguzi mdogo wa hivi karibuni. Duncan Muratia Nyaga wa wadi ya Evurore na Peterson Nyaga wa wadi ya Muminji waliapishwa katika hafla iliyoongozwa na Spika Josiah Thiriku. Viongozi hao wawili walipata ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa Februari 26 ulioendeshwa na Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC. Muratia alipata zaidi ya kura 7,800 katika wadi ya Evurore, huku Nyaga akishinda kwa kura zaidi ya 3,200 katika wadi ya Muminji. Kiongozi wa wengi Peter Muriithi ameahidi kuwasaidia wabunge hao, wawakilishi hao wapya kutimiza ahadi zao za kampeni, huku kiongozi wa wachache Ngari Mbaka akionya kuwa kutetea viti hivyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 huenda ikawa changamoto.
I, Duncan Muratia Nyaga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Member of the County Assembly in Embu County.
Peterson Yero Jiro Chuai, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Member of County Assembly in Embu County.
Minority Leader, Mr. Speaker, I will be ready to accord them the necessary support, Mr. Speaker, to make their best, Mr. Speaker, so that they can do the best, Mr. Speaker, for their people, Mr. Speaker.
This was the beginning, Mr. Speaker. For those who are saying the government is not strong, Mr. Speaker, this is the sign, Mr. Speaker, yeah, for people of Embu to know that UDA party is more strong than yesterday, Mr. Speaker.
Na tukiachana na taarifa hiyo, jamii imehimizwa kuwakumbatia na kuwawezesha kiuchumi watu wenye ulemavu ili waweze kujitegemea na kuishi maisha ya heshima kupitia ushirikishwaji katika sera na mipango ya maendeleo. Hatua hii ni muhimu katika kuhakikisha usawa wa fursa kwa wote na kukuza maendeleo jumuishi kwa kuwapa watu wenye ulemavu nafasi sawa ya kushiriki katika shughuli za kijamii na kiuchumi.
Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure na taarifa kamili.
Jamii inatakiwa kuwawezesha watu wenye ulemavu kama mkakati wa kuimarisha haki ya kijamii na kukuza maendeleo jumuishi. Wito huu umetolewa katika hafla iliyofanyika wadi ya Ichagaki katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a. Viongozi waliohudhuria wamesisitiza haja ya kuweka mikakati madhubuti ya kuwainua watu wenye ulemavu ili wachangie kikamilifu maendeleo ya taifa.
One person is equally very important, and I want to tell everybody, every Kenyan, if everybody can agree to inherit one street child, we can eliminate the street families. Kila mtu kama anaweza sema atasaidia yule maskini jirani wake, tunaweza kumaliza umaskini.
Wamepongeza juhudi za serikali za kuongeza msaada kwa watu wenye ulemavu na kusisitiza utekelezaji kamili wa sheria zinazolinda haki zao, hususan katika sekta za elimu, ajira na afya.
Kama serikali tunafaa kuzingatia na kuweza kukaza hiyo bill ambayo inaweza kushughulikia na kutizama mambo ya hao watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu unajua mambo wako disadvantaged, kwa sababu mambo mingi sisi tunafaidika kama watu tulio sawa, na hao wenye wako na upungufu kidogo, pengine kuna mambo inawapita. So kama serikali tunafaa kabisa kufocus na kubuni ile mbinu ambayo tunaweza kuwafikia na kuwasaidia ili waweze wasiachwe nyuma kama watu wengine.
Aidha, wanaitaka jamii kuondoa unyanyapaa unaowakwamisha watu wenye ulemavu na kuhimiza ushiriki wao wa wazi katika maeneo ya kazi na mipango ya maendeleo.
As a society, we have to appreciate and accept everyone. I laud the government for taking initiative. Today, as we speak, differently abled people have a priority in every aspect of government, be it procurement, be it employment.
Vile vile, wazazi wenye watoto wenye ulemavu wanatakiwa kuwalea kwa upendo na kuwapa fursa sawa za elimu na maendeleo bila ubaguzi wala kuwaficha majumbani kana kwamba hawastahili kushiriki katika jamii.
Ninaweza omba wale wazazi wako na watoto walemavu, please don't suffer from stigma. Bring these kids to the community. Let them know that a disability is not an inability. Let them come out. Let them be embraced. Take them to school if they can get to school and they understand. Just make sure that they are well entrenched in the community.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amezindua rasmi ujenzi wa ukumbi wa mikutano wa Kinondo katika eneo la Kigaleni, wadi ya Kinondo, gatuzi dogo la Msambweni. Ukumbi huo unatarajiwa kuwa sehemu ya hadhi kwa shughuli za kijamii ikiwemo mikutano ya wananchi, hafla za vijana, sherehe za harusi na warsha za mafunzo. Akizungumza wakati wa uzinduzi, Gavana Achani amesema kwamba mradi huo ni sehemu ya juhudi za serikali ya kaunti kuimarisha miundombinu ya kijamii na kuweza kukuza mshikamano wa wakazi. Kufikia sasa, kaunti ya Kwale imejenga majumba ya mikutano 30 katika wadi zote 20 za kaunti hiyo.
Leo tumekuja hapa Kigaleni ili kuwaletea mkandarasi ambaye atatujengea social hall ya kisasa, yaani zile shughuli za nje pale unaweza kuzienda hiva, mikutano na mambo mengi. Siku hizi pia kuna ma kitchen party na kila kitu. Tuwe tuna jengo letu hapa ambalo litakuwa linatupatia stara sisi kama watu wa Kigaleni.
Mbali na taarifa hiyo, mvutano wa kivita kati ya Iran, Israel na Marekani unazidi kushika kasi huku hofu ikiongezeka kuhusu usalama wa usafirishaji wa mafuta na athari za kiuchumi duniani. Ili kuondoa kiwewe cha mafuta, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa meli za mafuta zitapewa ulinzi na jeshi la Marekani kusafirisha mafuta hadi mataifa mbalimbali. Mwandishi wetu wa masuala ya kimataifa Mwaluse Meshak anatujuza mengi zaidi.
Mvutano wa kivita kati ya Iran, Israel na Marekani umeingia katika hatua mpya hatari, huku athari zake zikianza kuonekana duniani ikiwemo barani Afrika. Mapigano hayo yalianza tarehe 28 Februari baada ya Marekani na Israel kushambulia miundombinu ya kijeshi ya Iran wakidai kulenga viwanda vya makombora ya masafa marefu vya kinyuklia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake iko tayari kwa vita vya muda mrefu na ameahidi kulinda njia za kimkakati za usafirishaji mafuta kutoka mataifa ya Ghuba.
Sure that Iran does not Obtain a nuclear weapon. It's a very simple message. They will never have a nuclear weapon.
Aidha, Rais Trump ameonya kuwa jaribio lolote la kuvuruga usafirishaji huo, hasa kupitia njia ya Hormuz, halitavumiliwa. Aidha, Trump amedai kusitisha biashara zozote na taifa la Uhispania. Hii ni baada ya taifa hilo kuonyesha nia ya kutounga mkono Marekani katika vita hivyo.
Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. For 47 years, the Iranian regime has chanted death to America and waged an unending campaign of bloodshed and mass murder, targeting the United States, our troops, and the innocent people in many, many countries.
Wataalam wanaonya kuwa hali hiyo inaweza kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta kimataifa. Iran imejibu kwa kulenga vituo vya kijeshi vya Marekani katika mataifa Mashariki ya Kati yakiwemo Kuwait, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Qatar, Jordan, Iraq, Cyprus, Lebanoni na Milki za Kiarabu. Je, ni kwa nini taifa la Uturuki ambalo lipo katika himaya ya mapigano na pia kuwa na kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani haijalengwa hadi sasa na Iran licha ya kuwa pia ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO? Wataalamu wanasema kuwa miji ya Ankara na Tehran ina uhusiano mzuri wa kidiplomasia, labda ndiyo imechangia kutoguswa. Wakati huo huo, viongozi kadhaa wa juu wa Iran wameuawa akiwemo Ayatollah Ali Khamenei, hali iliyozidisha mvutano zaidi. Kwa Afrika, hususan taifa la Kenya, kupanda kwa bei ya mafuta kunaweza kuongeza mfumuko wa bei, gharama za usafiri na maisha kwa ujumla. Waziri wa kawi nchini Kenya, Opiyo Wandayi, amesema kuwa Kenya ina akiba ya mafuta itakayokimu mahitaji hadi mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Mataifa mbalimbali yamegawanyika, mengine yakiunga mkono pande hasimu na mengine yakitoa wito wa amani. Mwaluse Meshak, TV47.
Mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets ilipokezwa kichapo cha bao 1-0 na Ivory Coast jana usiku nchini Cote d'Ivoire. Awali Kenya ilipigwa mabao 2-0 na Benin, huku kikosi cha Beldine Odemba kikijitayarisha kwa mashindano ya WAFCON mwaka 2026 ambayo yatakuwa yanaanza rasmi tarehe 17 mwezi huu nchini Morocco. Kenya imepangwa kwenye kundi moja na wenyeji Morocco, Senegal na Algeria. Mara ya mwisho ya Kenya kushiriki katika mashindano haya ni mwaka 2016.
Well, it's good that we've played international friendlies. They give you the real picture of where your team is, of what to work on. My takeaways, one will be we really need to work with the girls mentally and psychologically. And then two is just to work on where we've seen where we need to sharpen, like we need to sharpen our attack. We need to start getting goals. We need to create. We are creating chances, but we are not getting goals. So we really need to work on scoring goals. Very much important for us to have international friendlies. We've played before, of course, but the team has changed. So again, the girls, the new team, the girls, the new girls in the team need to understand what international stages and such international friendlies give us, always gives them that feel. The friendlies have also assisted us in seeing the team as it is. That is one. Two, to see the combination of different players. And from now, we, of course, we have a time to work on, to still work on the team.
Kwingineko ni kwamba